Kiti nilichokalia sio kiti tu, ni kiti ambacho kinaweza kikawa ngazi, lakini pembeni yangu nina sofa ambalo linaweza likawa meza, lakini pia linaweza likawa kabati la kuhifadhia vitu. Lakini hapa tupo katika banda la VETA na nipo katika kitengo cha useremala. Yeye ana vitu vya kutuambia na ana gunduzi za kutuonesha. Karibu sana brother.
Asante, naitwa Fidelis Christian Mchana, ni mhitimu wa VETA ambaye pia ni mbunifu kwa upande wa samani za ndani pamoja na vitu vingine vinavyohusiana na mbao. Kwa hapa mimi nimeleta bidhaa tatu, samani tatu za mbao ambazo zina matumizi mbalimbali katika nyumba zetu na zinatusaidia sisi kupunguza nafasi. Hasa tumelenga kwenye matumizi ya nafasi. Tumeona watu wanatumia viti na masofa, lakini ukiwa nyumbani maana yake unaweza ukawa na sofa lakini tukatengeneza ikawa na matumizi tofauti na kile ambacho kilichopo pale nyumbani. Kwa mfano hii niliyokalia ina vitu vitatu. Ina sofa kama ilivyoonekana hapa ni sofa tayari, lakini nikinyenyuka baadaye nitaionyesha kwamba inabadilikaje kuwa meza na benchi mbili, lakini na upande wa pili tuna sehemu ya kuhifadhia aidha kama ni madaftari mtoto anasoma pale nyumbani, lakini pia tunaweza kuitumia hii kama meza ya chakula. Lakini kwa upande wa pili pale tumelenga zaidi kwamba tuna kiti, tunaona nyumbani mtu anaweza kawa na viti vya dining au chumbani ameweka kiti, wakati huo huo analazimika kununua na meza ya pasi. Lakini sisi tukaona ni vizuri tukatengeneza kitu hicho kimoja, lakini vitu hivyo vyote viwili vikapatikana kwenye hicho kiti. Hapo tuna kiti ambacho tunabadilika kuwa meza ya pasi. Maana yake unaweza ukawa na viti viwili nyumbani, pasi mbili, ukaweka kiti kimoja kipo sebleni, watoto wanatumia kwa ajili ya kunyoshea nguo, lakini wewe ukawa nacho ndani kwa ajili ya kukalia, na wakati huo pia tunaweza tukakitumia kwa ajili ya kunyoshea nguo zetu. Na kingine tunaona nyumbani mara nyingi watu wakitaka hata kuchukua kitu kilichopo juu au ofisini, tunaona hata kwa mfano masijara, kuna mafaili mengi mengine yanawekwa, hauwezi kufikia kwa juu. Sasa nikaona ana kiti pale anakitumia. Sasa mbadala wa kile kiti alicho nacho tukaona ni vizuri tukamuongezea kiti kikawa na ngazi. Kwa hiyo aidha kwa mfano kwenye library mtu anaweza akawa na kile kiti kikatumika wakati huo anachukua vile vitabu ambavyo viko juu sana, anaweza akakigeuza kile kiti alichokuwa amekalia kikatumika kwa ajili ya ngazi. Kwa hiyo hivi ni bunifu ambazo ni za kwangu na mtengenezaji ni mimi mwenyewe. Vyote nashukuru nilipata pia kitu ambacho kimenisaidia kufika huku. VETA huwa ni washiriki wa mashindano ya kimataifa na mimi ni mmoja wapo niliyeshiriki siku ya mbao duniani ambayo Kiingereza wanaita World Wood Day, ambayo hiyo ndo ilichangia mimi kuanza kubadilika na kuona wenzetu kumbe wana uwezo kutengeneza, na tukawa tunabadilishana kwa sababu ile lengo kubwa ilikuwa ni kubadilishana ujuzi, maarifa na vitu vingine vyote vinavyoendana na ufundi wa useremala. Kwa hiyo hili ndo ilikuwa chachu ya mimi kuanza kupelekea sasa haya niliyofanya hapa, ikiwemo hivi vitu nilivyovifanya hapa baada ya kutoka kwenye yale mashindano yalinijenga mimi kubadilisha. Kwa hiyo kumbe mtu akisoma VETA haimaanishi kwamba atasoma tu, lakini inapotokea huwa wana vitu vinavyo unaweza ukapelekwa hata nje. Kama mimi ni mojawapo ambaye watu walioshiriki yale mashindano, na niliona vitu vya tofauti sana, nikagundua kumbe kuna namna ya kucheza na hivi vitu, isipokuwa ni sisi tu hatubadilishani mawazo na namna ya kuona vitu vilivyopo kwenye ulimwengu mwingine huko.
Asante sana. Na ilichukua muda gani kuweza kukamilisha gunduzi kama hii sofa? Ilikuchukua muda gani?
Hii kidogo nilichukua mwezi mzima, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa ni ngumu kwamba kuanza kutafsiri kutoka kwenye benchi na ivutaje ije isimame na ikae kwenye standard ile ile ambayo ilitoka awali. Nilichukua zaidi ya mwezi mmoja, nilihangaika nadhani kama mara mbili hivi. Ya pili nashukuru Mungu ilisimama vizuri. Sasa baada ya hapo niliendelea kuzalisha.
Sawa. Na kwa mfano mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi anahitaji hii bidhaa yako, inagharimu shilingi ngapi kwa sofa kama hili?
Kwa pisi moja kama hii hapa anaweza akaipata kwa shilingi 600,000 kwa mbao ya mninga, lakini akihitaji mbao nyingine ambayo ni ya bei ya chini kidogo anaweza akaipata kwa 350,000.
Sawa sawa. Na kwa sasa umefanikiwa kuuza bidhaa ngapi katika hivi vitu?
Zaidi ya hapa nashukuru ni zaidi ya miaka 5 nashiriki ya maonyesho na mashindano. Ni zaidi ya miaka 5 na kila baada ya mwaka natengeneza zaidi ya 6 7, lakini sio hii kazi tu. Hivi ni moja ya bunifu zangu, lakini nje na hapa ina maana nafanya kazi tofauti tofauti zinazohusiana na mbao, ikiwemo vitanda, makabati na vitu vingine vyote vinavyoendana na samani Kufunga gypsum board na nini. Ukienda VETA unasoma vyote. Sasa ndio maana unaweza ukanishangaa hapa kesho ukanikuta niko site nafunga gypsum board ama napaua, usishangae. Ni yote ile ni useremala.
Ndugu mtazamaji, inafurahisha sana kukutana na vijana wa Tanzania ambao wanakuwa wana uwezo wa kubuni vitu ambavyo tulikuwa hatuna. Brother hapa anatuonesha kwamba yeye amepata akili hii ya kuanza kubuni hivi vitu baada ya kupata exposure ya nje ya nchi. Alikwenda katika maonyesho ya siku ya mbao duniani na akakutana na watu ambao wanafanya gunduzi mbalimbali. Alivyorudi akajiuliza, kwa nini mimi nishindwe? Leo hii tuko hapa tumekalia moja ya gunduzi ambazo amezifanya yeye na zenye tija sana.